Wananchi wakulima tunanyanyasika sana, sababu biashara zetu haziendi kiuhalali, hasa zao la mpunga. Zao la mpunga, tajiri anakuja kununua mpunga kwa mwananchi, anakuja na gunia lake la sado sijui tuseme 40 sijui 50. Lile gunia linapokuja pale unatakiwa ulichekechwe lile mpaka ule mpunga unajichomoa chomoa. Kwa hiyo mtu akitaka kuuza gunia moja awe na gunia mbili, ndio litakubali lile gunia na kubaki labda kidogo tu. Sasa sisi wakulima wadogo wadogo wenye mazao hasa ya mpunga tunateseka sana, tunashindwa hata jinsi ya kuuza. Hata una shida kuuza gunia lako moja tu, moja kama moja, unaumia. Lakini zamani ilikuwa vizuri. Zamani tajiri anataka mpunga, anakuja nyumbani na sado lake la uhakika lina kilo 4. Lile sado linapokuja pale anapima sado 35 tu kwa bei anayekuja kununua yeye pale. Sado 35 nikijaza gunia langu la debe 8, mpunga mwingine unabakia, mimi nakula na watoto wangu. Lakini sasa hivi huwezi ukaacha gunia moja kama gunia moja ukamuuzia mfanyabiashara, wewe mkulima ukalizika. Bei yake ndogo, mapato yeye anapata makubwa kuliko mkulima. Kwa hiyo naomba jamani, kama kweli kuna waziri wa kilimo wa kusaidia sisi wanyonge wa vijijini huku, tunaomba mtusaidie sisi wakulima.
Ukijaribu kwenda kuangalia kwenye data zako, ukiangalia pamoja na michango hiyo hiyo ambayo makusanyo yanayofanyika kutoka kijiji chetu hichi, ukiangalia ni vikundi vingapi hapa kwetu vimesaidika au vimenufaika na 10%, naweza nikakwambia labda zero. Ni jambo ambalo linasikitisha kwamba ni hapa kwetu hakuna kikundi chochote ambacho unaweza kusema kiko hai kwamba kimenufaika au kimepata. Kuna wengine walianzisha michakato ikaishia katikati, wanahadisia tu sasa hivi, bwana, zile 10% wanajua halmashauri. Ndio hivyo inavyojulikana. Kikundi watu wameanzisha, wengine wameanza michakato imeishia hewa.
Kuhusiana na swala la 10%, kwanza naomba itambulike kwamba fedha hizi huwa ni mikopo. Ni mikopo ambayo wanakopeshwa wananchi waliopo kwenye yale makundi ya kina mama, vijana pamoja na watu wenye ulemavu, na zina utaratibu wake kwamba kwanza lazima watu hawa waziombe, na wakishaziomba wanakaguliwa. Baada ya kukaguliwa, wale waliokidhi vigezo wanapewa. Lakini wilaya hii pia ni miongoni mwa wilaya kubwa hapa nchini ambazo zina vikundi vingi. Vikundi ni vingi, kwa kuna wakati fedha zinazotolewa haziwezi kukidhi kuwapa wote, yani wote wakapata. Yani uwezekano wa kupata kwamba vikundi vyote vitosheleze vilipe ama vikopeshe, tunahitaji kuwa na fedha nyingi mno, kwa sababu zile fedha zinapatikana kidogo na ni 10% za mapato tunayoingiza sisi. Sasa isipokuwa tunasema hii mikopo ndani yake pia ina ubinadamu, lakini ina siasa pia. Ili mambo yote yaweze kwenda vizuri, tulikubaliana kwamba angalau kila kata iwe inapata kwa awamu. Isitokee kata mwaka mzima ama miaka miwili hakuna kikundi hata kimoja kilichowahi kuna nini. Tunakosa ushuhuda. Tunakosa ushuhuda kwenye kata fulani na watu wanafanya siasa pia. Kwa hiyo lazima tuende na mzunguko huo. Kwa hiyo tunaendelea kuliangalia namna gani ya kuhakikisha kwamba angalau tunagusa kila mahali, lakini wataguswa wale wenye sifa na wenye uwezo wa kurejesha, kwa sababu wengine wanakopa tu wanagawana wanapotea, wanakuja pale kwa hoja na shida za kukusanya hii michango. Ndio maana huwa wanahakikiwa. Na wengine sasa, yaani ni vikundi vya kijanja kijanja. Kuna vikundi vingi vinaanzishwa kijanja kijanja tu ambapo hata vikitathminiwa kwamba je, hawa kweli wanachokiomba wataweza kukirudisha? Wataalamu waambia hapa tunaenda kuingia mgogoro, marejesho itakuwa ni issue. Kwa hiyo tumelipokea bwana. Kama Masanze kweli hamna muda mrefu hamjapata, tuongea na afisa maendeleo ya jamii, na bahati mbaya hapa nimeambiwa kuna wameenda masomoni na ndio ungeweza kufuatilia kwa ukaribu, lakini tuongea na afisa maendeleo ya jamii ili aone uwezekano wa kusaidia angalau vikundi kadhaa vya kata hii vile ambavyo vimepimwa na vinaonekana viko na kriteria zote za kupata mikopo, basi waweze kufikiriwa. Swala la pili ni hili la ujazo. Hili la ujazo au vipimo tumeshaanza kulifanyia kazi. Sasa kwenye vikao vyetu tukakubaliana, baada ya haya tukakubaliana kwamba sasa hivi tuwe na vipimo. Kwa sasa hivi kwanza tuliita hao mawakala wote tulishawaita, tukakaa nao.
Imeshatufikia tayari.
Tulikaa nao tukawaambia hatutaki mkulima yoyote auze kwa namna hiyo mnavyofanya. Na parking yoyote ile huku mabarabarani, lumbesa, si vitu gani, tushapiga marufuku. Tutakayemkamata tunampiga faini kuanzia shamba mpaka kwenye gari. Kwa hiyo sisi hatukubali lumbesa wala hatukubali upakiaji mwingine wa aina nyingine yoyote. Shida bado elimu hii haijafikia wakulima. Wakulima na wenyewe wakiwa na msimamo kwamba kwa namna hiyo, kwa vipimo hivyo hatukubali. Mimi nilipotoka kule, wakulima wenyewe ndio wanakataa. Ukija na ndoo ya ajabu ajabu ya kupimia sijui debe ngapi, si wana ndoo zao, wanajua ndoo ya Amboni, si ndoo ya wapi, wanakataa. Mwambie ndoo mimi upimie nani zangu. Sasa kinachosumbua ni baadhi ya wakulima wenyewe, kila kitu wanachoambiwa wanakubali, wanachoambiwa wanakubali. Kama tukiwagomea hawa mawakala, maagent, si manini, madalali hawa, tukiwagomea watatekeleza kile ambacho nani. Ila sisi kama serikali tayari tushaweka vipimo, afisa kilimo saidia, fuatilia hicho kitu, lakini nyinyi watu wenye posi nafikiri tushawaambia anayekuja na rumbesa, kwa sababu sisi hatutaki rumbesa, piga fine. Na sasa hivi tumeanza kutoa mizani. Kwa hiyo gunia litapimwa na mpunga lenye kilo 90, kilo mpunga najua hata ukijaa vipi kwenye gunia huwa afiki kilo 100. Lakini mchele, sijui vitunguu tumeshasema gunia lisizidi kilo 100. Gunia lisizidi kilo 100, gunia. Kwa hiyo na nyinyi simamieni, sisi hatuwezi kupita kwenye mashamba yote kuambia nani hivyo. Sisi tutadhibiti huku barabarani. Wakifika barabarani tunawapiga faini. Na faini ni kubwa ambayo inasababisha wasirudie tena. Kwa hiyo tayari tumeshaanza kudhibiti kwenye hayo maeneo. Akija na mifuko yake kubwa, sisi tunapima. Na sasa hivi tumenunua mizani mingi, tunaanza kuisambaza. Hivi leo tunapozungumza wamepeleka mizani Kidete na Rumuma. Kule vitunguu vimeshaanza kutoka. Mizani inaenda. Kwa mtu ananunua anapima pale, tuambie. Hakuna zao linalotakiwa kuzidi kilo 100. Hamna. Imezidi sana ni 105.
105.
105 hapo mwisho. Hakuna zao linatakiwa lizidi kilo hizo. Kwa hiyo wakulima tusaidie na nyinyi mnapokuwa mnalima, msikubali kupimiwa mazao yenu zaidi ya kilo hizo ambazo nimezitaja. Sawa mama? Kwa hiyo kama sisi kama serikali tumeshachukua hatua na tunaendelea kuwakamata na tutaendelea.